Gavana wa Garissa Mr. Orome, County Commissioner Bwana Miro Mangi, County Committee, Sub County Committee ambayo inaongoza na rafiki yangu Ole Kibor, kijana mzuri Bwana Kamishna, uko naye, alikuwa tunafanya kazi na yeye akiwa mimi vice chairman wa Garissa Greater, na yeye ni ndio wangu wa Garissa. Kwa hivyo wewe uko na bahati sana kufanya mtu kama huyu. Ningependa leo nilikuwa Dadaab huko kwangu, lakini bahati nzuri Garissa ndio kwangu. Waxaan rabaa aniga saddex arrimood inaan ka hadlo. Dadkii ugu horreeyey ayaa wuxuu ku hadlayaa Afsawaahi. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego maanta waa maalintee. Kenyatta Day baa jiri jirtay, waxaa lagu soo sameeyey London, waxay ahayd gumaysigii. Maanta horta waa maalintii la qabtay Mzee Jomo Kenyatta, muse ninkii u soo dagaalamay xornimada Kenya iyo kuwii geesiyaalka ahaa ee asaga garabka u ahaa. Marka sharcigii hore ee Ingiriiska loo sameeyey Kenyatta Day buu u bixiyey. Sharcigii Mzee Kibaki ile mtu ya maana kabisa, markuu madaxweynaha uu waddanku u sameeyey, waxaa la sameeyey Shujaa Day. Geesiyaalkii Kenya oo dhan baa xuquuqdooda la soo qaaday. Maanta marka maxay u faa'iido tahay? Waa maalintaan xornimada tahay aan qaadanay ee ka xorownay gacantii gumaysiga. Maxaa loo baahan yahay? Xornimadaas inaan shanta farood ku qabsano. Qodobka labaad ee aniga ka hadli rabo, waxaan rabaa inaan u sheego county commissionerka na gabanaha Garissa, waxaa jirtaa dhibaato ku saabsan dhulka. Yaa jirta Garissa wax dhulka aan ka ahayn oo dhibaato kama jirto. Meeshan iyo Saangur, meeshan iyo Modekaarey, meeshan iyo muxuu ahaa Korkora, intaa dhulka waa la qardeeyey, meel walba geed baa ku suran, dad baa iibsan, ma dhisan hayo. Maalin walba dagaalka iyo hadalaha dhibaatada ee magaalada ka jirto waxay ku saabsan tahay dhul. Bana gavana, bana kamishna, mimi nasema shida ya Garissa ni mambo ya ardhi, mtu kujipatia ardhi bila kufanya sheria. Hiyo ndio ile kitu ambaye sisi tunataka, kwa sababu mambo ya amani kama sasa sisi tunataka tuwe na mambo ya amani. Jambo lingine mimi nataka kusema, dadweynaha waxaan ku leeyahay waa inaan dowladda la shaqeyno. Dowladda markaa jirto waa inaan la shaqeyno. Nin walba meesha asaga uu qaabilsan yahay waa inaan kala shaqeyno. Hadduu Cali Bunow gavana yahay, nin kale oo gavana oo asagaysa soo caleema saaray ma ogolaanayno. Cali Bunow baa gavana noo ah. Waa inaan asaga ka dambayno, waa inaan xishmadayno, waa in aan la shaqayno siday shaqadiisa ku fududaato. Laakiin Cali Bunow baa gavana reebaadiye baan soo dhisay oo ree Afgaaba hiya wezekani. Mana arrintaa ayada ah in la yeeli karayo. Waxaan u mahadcelini county security ambayo inaongoza Bwana Miro Mangi pamoja na provisional commissioner. Wakati hii sisi wa Garissa tuko na salama ya kutosha, tunaunga mkono serikali, tuko na imani na serikali ya mzee Uhuru Muigai Kenyatta na ile rafiki yake ambaye anataka kuunga mkono. Hakuna serikali ya mbili, ni serikali ya Uhuru na rafiki yake. Kama mtu anataka kuunga serikali nyingine, wacha aende nchi nyingine, nchi ya Kenya serikali ni moja. Ya mwisho waxaa la yiri sac geeso weyn.
Geedka mehergalo maxaa la yidhi? Loodana kama harsato. Dadka madaxda ee soo dooranay ee u dhididnay ee dhiiggannaga aan u muujinay ee nabadda diidanow, waan ku aragnaa, waan ku ognahay, laakiin waxaan gaari doonaa maalin aan ku sheegi doono oon dhihi doono Cusmaan Afmaroorow magaalada Gaaris ka fadhiisa. Hawezi kubali mtu. Tumechelewa jana, tumepatiwa kura, tumepatiwa heshima na afanye matatizo usalama wa umoja wa Garissa. Hawezekani, tuwezi kubali. Kwa hayo machache, asante sana.
Nataka nikwambie pesa ya World Bank haikupatiwa ng'ombe, pesa ya World Bank haijawekewa mbuzi, pesa ya World Bank haikumwagwa ndani ya mto ya Garissa, imeletewa Garissa na Garissa kuna wananchi. Na sisi tukiwa na wananchi tunaona, tunafahamu, tunaiona. Nikiwa hapa lami imejengwa katika Garissa town, lami imejengwa. Soko ya Qorahei hiko mahala pa kutembea, mimi mwenyewe ninatembea, mimi mwenyewe ni mojawapo ya kutembea. So pesa hiyo hiko, waje wahasibu, waje watuulize. Jambo lingine, huyu gavana anaitwa Ali wa Kenya wa Garissa County walimchagua, tumemkabidhi steering ya gari. Tafadhali endesha hiyo gari, sisi yote tuko ndani ya hiyo gari nyuma. Kama kuna wazimu ako ndani ya gari, kama kuna crazy ako ndani ya gari, kama kuna yule ataruka tutamkamata. Watu wako juu ya hiyo gari. Wewe ukitaka kujitoa, Ali hakutoi, Digidigi hakutoi, Osman Ibrahim hakutoi. Kaa juu ya gari ambayo rubani ni Gavana Ali. Jambo lingine nataka niwaambieni, tafadhalini, nataka niwaambieni, ushauri ndio tunataka. Mama wewe jifungua, jifungua. Tunasemaga gabadhi iska umulisay, ajuuradeedana reebatay, cawradeedana qarsatay. Wewe kama hauna pesa ya serikali, kama wewe constituency yako na sehemu wakilishi yako ya bunge haipewi CDF, haiendi milioni 100 na zaidi kwa kila mwaka ya pesa, zungumza juu ya Gavana Ali, zungumza juu ya Gavana Ali. Lakini kama unapewa pesa, pesa hiyo haitolewa, haikutolewa kwa mto, pesa ni ya serikali. Waarabu wanasemaga ya waid, ya waid waad nafsak. Hiyo msemo inasema wewe unatoa mawaidha, jipatie mawaidha mara ya kwanza. Wewe hifadhi mali ile umepewa, wachana na kuongea juu ya gavana tafadhali. Salamu alaikum.
Wakuu wa usalama, viongozi tabaka mbalimbali ambaye ni wengi, sitaweza kutaja moja moja. Kuna mawaziri, chief officers wengi sana, na kina mama wale wako na furaha pale mbele yangu ambaye waliimba wakacheza wote, na washukuru kwa kunipewa hii fursa kidogo. Niko hapa na nitajaribu kufupisha maneno yangu sana. Mzee Osman na Mzee Dubat walisema tunakujua, tunakujua, na pia nafata tu njia hiyo, siwezi piga kona. Anayetufuruga hakika tunamjua, lakini hiyo haisaidii. Mimi sitaongeza mambo ya ushujaa na utawala. Kuna wengine watasoma wakubwa vizuri kuliko mimi. Yale nitataja hapa na pale kidogo ni kuhusu kaunti hii yetu ambaye inatuhusu. Kusema ukweli, yule ako na macho ambaye anataka kuona na yule ako na msikio anataka kusikia, anajua mabadiliko gani ilipatikana tangu mambo ya kaunti imeanzwa. Na yule ambaye hataki kusikia shauri zake, hiyo msikio yake akae naye na asione akitaka. Mtu akiuliza ni maendeleo gani ilifanyika tangu Bwana Korane ameshika usukani, Aje hapo, nitamshika mkono nizungukishe yeye ndani ya Garissa town, nimwonyeshe maendeleo gani ilifanyika sehemu zingi za vijijini kule. Watu wameridhika, watu wameridhika. Ni siasa tu duni isiyo na maana ambaye inatuharibu. Bwana Gavana, tunakuombea Mwenyezi Mungu, shida kidogo kidogo ambaye tunasikia iishe na itaisha. Na naomba wenzangu wa Garissa County tuunge serikali mkono na tujue, tufanye hesabu, aliyetufaa yule hatukufaa, hafaa sisi. Kila kiongozi tuliyechagua ana jukumu zake, na kuna pesa mingi serikali ilikabidhi, kama ni MP kama ni nani. Tunataka tujue hiyo imeenda wapi, badala ya kutaja taja ya kaunti. Unataja taja ya kaunti na yako hakuna siku umekaa na sisi ukasema pesa nimefanya hii na hii. Kwa haya machache nitasema asante,